Tunaishi katika dunia hii ya dhambi, vifungo vya shetani ni vingi tupitapo. Leo tunakuomba Bwana, tuweke huru. Neno lako wokovu laongoza uzimani, neno lako upanga ukatao kuwili, mioyo yetu twaleta, Bwana tuweke huru. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru, tuishi neno lake, tuwe huru daima. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru, tuishi neno lake, tuwe huru daima milele.
Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru. Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo katika yale utakayoyasikia na kuyasema.
Niko tayari kupokea na kuzungumza iliyo kweli.
Ukweli ndio utakaokuweka huru,
Mimi nimechagua kweli.
na Yesu ndiyo kweli.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, mtakatifu mbinguni, tunashukuru sana kwa wema wako na upendo wako. Umetupa nafasi tena kuja mbele zako kwa wakati huu. Bwana, utuongoze tunapojifunza, kwa jina la Yesu, amen. Somo letu la leo linazungumza mwenendo wa kweli wa mcha Mungu. Mwenendo wa kweli wa nani? Wa mcha Mungu. Tunaanza na aya hii ya muhimu sana. Aya hii nilisoma miaka mingi, lakini wakati mwingine sikuweza kuelewa vizuri, lakini kadri ninavyoisoma inanipa mwanga na kuelewa umuhimu wake. Inasema hivi: basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Siku moja mtu mmoja tuliposoma aya hii akasema, hii aya nafikiri kuna mambo mengine sio lazima uyafanye kwa utukufu wa Mungu. Nikamuuliza kama vipi? Akasema, kwani kwenda chooni na yenyewe mpaka nahitaji utukufu wa Mungu? Nikamwambia ni ndivyo hivyo, Mungu amezungumza hata namna ya kwenda chooni ameelezea katika maandiko matakatifu. Sitakuwa na muda wa kuzungumza. Alielekeza wana wa Israeli wakisafiri jangwani, akawaambia kwamba kila unapokuwa unachutama mahali, kile kikutokapo chimba chini na kwa hiyo Mungu.
Kondoo na wengine wao wanajisaidia popote palipo, lakini wewe mwanadamu uliyeumbwa kwa sura ya Mungu huwezi ukaishi maisha hayo. Lazima uonyeshe heshima na utukufu kwa Mungu katika jambo lolote. Ndivyo Biblia inavyosema. Mungu wetu ametuumba tukiwa watu wanaofikiri, kujisikia, kutenda sawasawa na kanuni za mbinguni, ili tuweze kuwa wacha Mungu vizuri. Kiukweli kweli inatupasa kujihusisha na mambo yanayoleta usafi kama wacha Mungu, afya na furaha katika maisha yetu. Mwanadamu siku zote hufikiria mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu makuu katika maisha yake. Hayo ukiyakosa kunakuwa na shida katika maisha yako. Matatu nayo ni nini? La kwanza, furaha. Haleluya! Furaha. Hakuna mtu anayependa kuishi kwa huzuni na kuhuzunika na changamoto mbalimbali. Furaha ndio kitu cha kwanza. Halafu cha pili, afya, afya, afya. Na cha tatu, kukubalika kwa mema na jamii yako. Bwana asifiwe sana. Hayo matatu yakikosekana, yapo mengi yanayoweza kuandamana, lakini hayo ukiwa huna furaha utaathirika vibaya sana. Ukiwa huna afya utaathirika. Usipokubalika, kila mahali ukienda watu wanakuzomea, utaishi na unaweza ukafa haraka sana. Haya matatu yanaunda kitu kinachoitwa mwenendo wa maisha. Mwenendo wa maisha. Wewe unahangaika na nini? Kwa nini unahangaikia? Kwa nini unavaa? Kwa nini unafanya hivi? Ni kwa sababu unatafuta furaha, unatafuta afya na unatafuta ukubalike. Na ndio maana mtu anakwenda kwenye kioo anajiangalia mara 20 aone kama atakubalika akitoka nje. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa bahati mbaya watu wanapata furaha bandia. Furaha nini? Bandia, na afya bandia, na wema bandia, badala ya kupata vilivyo vya kweli. Haleluya. Haleluya. Tuanze na jambo hili furaha. Hebu tuchunguze kidogo. Furaha hivi ni nini? Hili neno, ukweli ni kwamba kila mtu anahitaji furaha, lakini si kila mtu anapata furaha ya kweli. Hii ni hitaji la kila mmoja, lakini sio kila mtu anapata furaha. Neno hili furaha ni gumu sana wakati mwingine kulifafanua. Kwa mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle. Aristotle yeye alisema furaha ina mambo mawili. La kwanza anaita hedonia, ni hii ina maana ya maisha. Furaha ni maisha. Na ya pili ni eudaimonia, ikiwa na maana ya mambo ya kawaida. Furaha kwa kawaida hutafutwa katika starehe. Haleluya. Hutafutwa katika starehe na maburudisho. Ndio watu wanakwenda. Ukiona mtu anakwenda kutafuta starehe, anakwenda kwenye mahali fulani ambako kunatolewa starehe na maburudisho, anatafuta furaha. Ni kweli au sio kweli? Anatafuta furaha. Hii inamaanisha kwamba starehe na maburudisho yetu yalete furaha ya kweli, hayana budi kukidhi viwango vya juu katika tabia na uzuri wa Kikristo. Katika sherehe, katika starehe na burudani, ndani yake kuna nini? Kwenye furaha au kwenye starehe na burudani kuna nini ndani yake? Kuna vitu vifuatavyo. Kuna mavazi, la pili kuna michezo na kuna muziki. Bwana asifiwe sana. Si ndio hivyo? Hivyo vitatu ndio vinaleta starehe na burudani. Hata kuvaa ni burudani. Bwana asifiwe sana. Kwa kutambua tofauti ya kitamaduni, mavazi yetu yawe sahili, ya adabu na nadhifu, yanayowapasa wale ambao uzuri wao wa kweli hautokani na mapambo ya nje, mapambo yasiyoharibika, ya roho, ya upole na utulivu. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tupateje starehe na burudani sisi wanadamu, maana tunahitaji. Na ndio maana mpaka serikali imeweka vitengo, mpaka wizara inayohusika na burudani, si kweli? Ni jambo la msingi katika maisha ya mwanadamu. Usilione ni dogo, ni la muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Ukweli ni kwamba Mungu anataka tuwe watu wa kustarehe na kuburudika katika dunia hii alimotuweka. Haleluya! Hataki tuwe na huzuni na masikitiko eti kwamba ndio Ukristo. Anataka furaha.
Na kufurahia kila wakati. Tangu, sikiliza, tangu mwanadamu alipotenda dhambi, alipoteza furaha na starehe, alipoteza, tusidanganyane, alipoteza, akawa mtu wa hofu na kuhangaika hata namna ya kuvaa tangu wakati ule. Sikiliza Biblia inavyosema, inatuambia vizuri sana. Siku moja Mungu akawatembelea saa ya jioni, baada ya kuwa wamekula tunda walilokuwa wamekatazwa. Na Mungu alipomsikia tu kwamba anatembea, sikiliza Biblia inavyosema, walipokula inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi baada ya kuwa wamekula. Sikiliza sasa, baada ya kuona hiyo hali haina raha sana, wakafanyaje? Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu, wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini. Wakati wa jua kupunga jioni, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Kwa nini wanajificha? Kuna raha hapo, kuna starehe hiyo? Unafikiri walienda kujificha kwa starehe? Wana hofu, wana hofu. Sikiliza, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Yuko nini? Lakini si Biblia inatuambia alishona majani. Anawezaje kusema kwamba yuko uchi? Tumesoma Mwanzo wa 3 fungu la 7 mpaka la 10. Maneno ya kwamba wakajiona wa uchi yanadhihirisha jinsi walivyokuwa katika mahangaiko ya kutafuta mavazi. Bwana asifiwe. Raha iliwaishia na kuanza kujihofia. Jaribu hata wewe kesho uende bila mavazi mitaani humo barabarani, unaweza? Maana kwanza wewe mwenyewe unajihofia, labda kama hapa juu pamefyatuka hapo sawa, unaona visivyoonekana, unajiona una suti, kumbe huna suti. Lakini kama akili iko sawa sawa, huwezi kupita barabarani, na hata ukipita watu watashangaa. Wao hao wakajishonea majani ili waongeze raha, wanajaribu kutafuta furaha iliyo ambayo imeondoka, na wakasikia Mungu, wakajificha, wamehofia. Harakati za kurudisha furaha yao ilianza mara moja. Biblia inasema wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Huo ndio ulikuwa uamuzi wa hatua walizochukua. Walijiona wako uchi, lakini cha ajabu ni kwamba Mungu alipowatembelea, si wameshona majani? Alipowatembelea wakati wa jua kupunga, walikimbia kujificha. Kwa nini wanajificha na wamevaa mavazi yao wameshona? Ulishawahi kujiuliza hilo? Huko ameshona, na Biblia inatoa taarifa wameshona, mke wake amemshonea na yeye amejishonea, lakini anakuja Mungu anakimbia. Kwa nini? Kwa nini wanajificha? Adamu anatambua sababu ya kujificha, anasema nikaogopa kwa kuwa mimi ni nini? Uchi. Na hiyo nguo uliyoshona. Kwa nini Adamu anasema yuko uchi? Hali alikuwa amejishonea mavazi ya mtini. Kwa nini? Ni wazi wazi kwamba mavazi ya ubunifu wake hayakukidhi viwango vinavyotakiwa mbele za Mungu. Yalikuwa ni mavazi bandia, kiasi kwamba hata Adamu mwenyewe analijua hilo, anaona haya hayafai kwenda mbele za Mungu. Hii ni ya kujificha tu kwenye miti. Kama amekuja mzee, hapana, anajificha. Mavazi ni sehemu ya starehe na burudani kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Hata hivyo, wengi wanaoitafuta burudani ya mavazi hawaipati kwa sababu wanajishonea mavazi bandia ya majani. Ya majani. Mungu alifanya nini alipowakuta Adamu na mkewe na wakajitangaza wao wenyewe wako uchi, wala Mungu hajawatangaza? Biblia inasema hivi, Katika Mwanzo 3 fungu la 21, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana asifiwe. Mavazi ya nini? Ya ngozi. Swali, kwa nini Mungu awafanyie mavazi ya ngozi? Kuna tofauti gani kati ya mavazi yaliyoyabuni Adamu na mkewe na yale ambayo Mungu aliwashonea? Tofauti ni kama ifuatavyo. Moja, vazi la Adamu lina kiwango cha chini kuliko Mungu anavyotaka. Vazi la Adamu ni majani ambayo hayadumu muda mrefu. Pili, vazi la Adamu halisetiri mwili kikamilifu, bali la Mungu linasetiri vizuri. Tatu, vazi la Adamu halikumpatia starehe na burudani. Ndiyo maana Mungu ilibidi amtengenezee vazi lililo sahihi litakalomfanya awe comfortable na akae mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kumbe katika mavazi kuna mantiki kubwa sana. Adamu mwenyewe analisaliti vazi lake kwa kusema mimi niko uchi. Analiona ni kama yuko uchi tu. Maana yake halijasetiri chochote hilo vazi alilovaa. Kwa hiyo uvaaji wa nguo, tunapata kanuni. Kwa hiyo uvaaji wa nguo ni suala la mwenendo wa maisha, wala sio mtindo wa maonyesho. Bwana asifiwe sana. Ni suala la mwenendo wa maisha. Mavazi yanaweza kukuambia umejisetiri au hujajisetiri, uko uchi au hauko uchi. Hadi hapo tunapata kanuni za uvaaji nguo kwetu sisi tunaomcha Mungu. Kuna kanuni kuu tatu. Bwana asifiwe. Kuna kanuni kuu ngapi? Tatu ambazo Mungu ametuwekea katika uvaaji. Ya kwanza, mavazi yawe ya kiwango cha juu. Haleluya. Na ubora, yaani linaloweza kukaa muda mrefu. Pili, kanuni ya pili, mavazi yawe yanayosetiri mwili. Haleluya. Siku hizi kuna watu wanavaa vityubu vinachora mwili wote huo. Hayo sio mavazi ya kusetiri. Tatu, mavazi yawe yasiyoleta aibu kwako na kwa jamii. Kanuni ngapi? Hizo ndizo kanuni za uvaaji. Kwa hiyo unapovaa mavazi yako, pima kwanza. Moja, je, mavazi yangu ni ya kiwango? La pili, yapime mavazi yako unayoenda kushona, unayofanya nini, unayonunua na kadhalika, yanasitiri mwili? Lakini tatu, je, jamii inayonizunguka itaniona niko uchi au siko uchi? Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wanavaa ili atangaze mapaja. Kwani nani hana? Si hata mimi ninayo. Kwa nini unitangazia ya kwako? Mtanisamehe. Serikali, hata serikali za nchi mbalimbali zimeweka utaratibu, maana wanadamu kwa sababu hawazingatii kanuni ambazo Mungu ameziweka mpaka inatunga ni sheria. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naishukuru sana, imegawa mavazi ambayo yanastahili watumishi wake na wanadamu wengine wote na Watanzania wote wakuvaa. Kuna aina tatu. Kuna kiwango cha kawaida wanaita kajo, kuna kiwango cha kati ambacho kiko katikati pale, na kuna kile kinaitwa smart. Bwana asifiwe sana. Kama unavyoweza kuona katika picha. Adamu alijificha kwa sababu alivaa mavazi ya aibu mbele za Mungu na malaika, ndio maana alijificha. Mwandishi mwingine anaitwa Ellen White, yeye aliandika kwamba kusudi la mavazi ya Kikristo ni kuwalinda watu wa Mungu dhidi ya mvuto wa ulimwengu uletao uharibifu, pamoja na kuleta afya ya mwili na kimaadili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo basi, mavazi ya wacha Mungu yanapaswa kuwa ya adabu, yenye uzuri, heshima na kuvaa kwa kusetiri mwili. Msiige kila kitu. Kuna watu wengine wameamua kutembea uchi na wewe unaiga. Huwezi ukajua kimefyatuka nini kichwani. Acha. Pima kwa viwango vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukizingatia katika kanuni ulizowapatia Mungu, alizotupatia Mungu katika mavazi aliyowatengenezea akina Adamu na Hawa, hakuwatengenezea kama mtindo wa maonyesho, bali kusetiri miili yao na kwa afya zao. Binadamu leo wanavaa mavazi bandia kwa njia mbili. Kwa njia ngapi? Mbili. Kwanza, Ni kwa kuvaa yasiyositiri miili yao, na pili, wanavaa mavazi yasiyoweza kulinda afya zao. Bwana asifiwe sana. La pili ni hili, baadhi yao tunaovaa kujionyesha, kushindana na kadhalika, huko ni kupoteza lengo la mavazi. Mavazi sio mashindano, ni mwenendo wa maisha ya mcha Mungu. Kama una wazo la kushindana, kuna siku utakuja ulie. Watu wa Mungu hawana budi kuwa miongoni mwa wahafidhina katika suala la mavazi. Hawataruhusu suala la mavazi litawale akili zao. Bwana asifiwe sana. Kuvaa kawaida kungeepuka kujionyesha kwa vito na mapambo ya kila aina vinakubaliana na kanuni za Mungu, kwa maana inafundisha wazi katika maandiko kwamba kuvaa vito ni kinyume na mapenzi ya nani? Kwa nini unavalisha mara mavyuma kichwani, mara puani, mara sijui wapi kitovuni, unaacha kitovu wazi alafu unaweka vyuma? Nani? Hilo ndio vazi gani hilo? Mbona Mungu hakukuwekea tangu mwanzo? Alikuwekea kopa akachora vizuri na zingine akaweka hapa na nywele akaweka, lakini leo unafanya vitu vya ajabu, ni kuharibu uzuri wa maumbile yako. Mtume Paulo anatuasa tuvae mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele na vitu vingine. Anazungumza katika Timotheo wa kwanza 2 na kuendelea. Kuvaa mapambo na vitu ni kutaka kuonekana kusikokubaliana na kanuni za Mungu. Bwana asifiwe sana. Tangu Edeni Mungu alipowatengeneza mavazi, aliwatengenezea yanayofaa. Mapambo ni kujitafutia uzuri feki ambao hauna furaha katika maisha yako na unakuingiza gharama ya kiuchumi bure. Mcha Mungu wa kweli na anayetafuta furaha ya kweli ataepuka uvaaji ambao ni wa kujipamba kunakopitiliza mpaka unakuwa kama kinyago. Kama tumeamua kumcha Mungu kweli kweli kwa kufuata kanuni za mwenendo wa wacha Mungu, inatupasa kuepuka utumiaji wa vipodozi ambavyo vinaharibu hata ngozi, visivyokubaliana na tabia njema na kanuni na adabu za Kikristo, mpaka unachubua ngozi yako ya juu. Ngozi nzuri aliyokuumbia Mungu unaichubua, unataka ya nani? Kwa sababu umeona mtu mweupe, unajua ana shida gani? Inatupasa kuzingatia usafi na mwenendo wa mtu mcha Mungu tunapojitahidi kila wakati kumpendeza na kumwakilisha vyema Kristo Bwana wetu. Mimi huwa najiuliza, hivi kuna maduka ya vipodozi mbinguni? Na kama umezoea mavipodozi hayo yanayoharibu ngozi yako, unaichubua mpaka umebadilika, umekuwa mwingine. Wewe ni mtu mweusi mwenye laini, uliye ngozi yako laini inakuwa nyeupe kama ya sio aina gani, kama pamba pamba hivi. Alafu mbinguni duka hilo utalitoa wapi? Maana halipo. Inawapasa wazazi na Wakristo kuwafundisha watoto wao mienendo mizuri na kuvaa vizuri tangu wakiwa watoto wachanga. Watakuwa na adabu na wataelewa kanuni za uvaaji. Bwana asifiwe sana. Tuhakikishe kuwa tumevaa vizuri na kukidhi matakwa ya adabu katika maisha yetu. Hayo ni mavazi. Jambo la pili ni afya. Nilisema furaha, starehe ambayo ni mavazi yamo. La pili tunakwenda afya. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote ikiwemo na suala la afya. Ndivyo anavyosema. Mwili wa mwanadamu ni chombo cha ajabu na chenye thamani kuliko chochote hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia sana maelekezo ya Mungu, kwani yeye ndiye aliyeumba mwili wako huo. Anajua unahitaji nini. Je, kwa nini kuna magonjwa mengi ya kimwili na kiakili? Je, Mungu ana maelekezo gani jinsi ya kutunza miili yetu sisi wanadamu? Tumsikie Mungu mwenyewe akisema katika Yohana, waraka wa 3 wa Yohana fungu la 2, anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka ufanikiwe katika afya. Suala la afya ni suala la miili tuliyopewa, ambayo Mungu anasema ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, inatupasa kuitunza kwa akili alizotupatia, naye Mungu ametupatia kanuni za kutunza miili yetu vizuri sana, na iko wazi, wala sio mafumbo. Hii ni pamoja na mazoezi, pumziko la kutosha. Inatupasa kula chakula vizuri kinachotakiwa katika miili yetu ili kuweza kuijenga, sio vile ambavyo Mungu alikataa. Kwa upande wa vinywaji, Mungu ameelekeza kuwa vileo, tumbaku na matumizi mabaya ya dawa na madawa ya kulevya huleta madhara ya miili yetu, inatupasa kuviacha. Bwana asifiwe sana. Badala yake inatupasa kufanya mambo yanayotuelekeza mawazo ya miili yetu katika kuijenga na kuwa na nidhamu katika Kristo, ambaye anatamani tuwe na afya, furaha na hali njema katika maisha yetu. Hebu tuone mazoezi. Mungu anataka tufanye mazoezi. Je, Mungu anapenda tufanye mazoezi? Na ni mazoezi aina gani? Yapo mazoezi aina nyingi. Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu, kama unataka ujue ya kwamba mazoezi ni sehemu ya maisha ya kukuletea furaha, Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu hakumwacha akae tu kama kinyago hapo na kula na kushiba hapo na kubweteka. La, alimwelekeza kufanya mazoezi ya kulima na kutunza bustani. Bwana asifiwe sana. Katika Mwanzo 2 fungu la 15 anasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Unapolima na kutunza ni mazoezi, na wala sio kwamba alikuwa ametenda dhambi. Ni shughuli ambayo aliumba kabla hata dhambi haijakuwepo. Akamwambia lima na utunze bustani. Bwana asifiwe sana. Maana wengine wanadhani mbinguni tutaenda kustarehe. Hajafuta hiyo principle, ipo tu. Utalima tu ila hutachoka. Bwana asifiwe sana. Mazoezi ya mwili ni swala muhimu sana ya afya ya mwanadamu, na kuyafanya au kutoyafanya kunaweza kuleta hali si nzuri kwa afya ya mtu. Mazoezi ya viungo husaidia kuimarisha misuli ya mwanadamu. Tumeumbwa ili kusudi kuifanyisha miili yetu mazoezi, ndivyo ilivyoumbwa. Mazoezi ni tiba ya magonjwa mengi, na hivyo basi madaktari huwashauri watu kufanya mazoezi kwa sababu ya umuhimu wake wa afya. Haleluya. Mazoezi yaliyojipatia umaarufu ni kama kutembea, kukimbia, kushiriki michezo mbalimbali na hata watu kutumia vifaa maalum na kadhalika, ambayo siku hizi yanaendelea. Hivi karibuni vituo vingi vya mazoezi ambavyo vilikuwa maarufu kwenye nchi zilizoendelea, hata sisi Afrika zimeingia. Kuna madaktari wa BBC walitoa maelekezo fulani, walifanya uchunguzi katika utafiti wao, walisema maneno haya na nukuu, kadri tunavyozeeka mifupa yetu inapungua uzito, jambo ambalo linaifanya kuwa dhaifu zaidi na kukabiliwa na uwezekano mkubwa wa kuvunjika. Baada ya miaka 35 tunapoteza takriban asilimia 0.5 ya ukubwa wa mifupa kila mwaka. Kupungua huku huongezeka zaidi hasa wanawake wanapofikia umri wa kutoweza kuzaa na kwa upande wa wanaume baada ya miaka 50. Ingawa madini ya calcium na vitamini D yanafahamika kuwa muhimu kwa afya ya mifupa, tafiti zimeonyesha kuwa mazoezi yanaweza kupunguza hali hii. Bwana asifiwe sana. Au hata kuizuia kupungua kwa uzito wa mifupa na udhaifu wake kunakotokana na umri mkubwa. Mwisho wa kunukuu. Hao ni madaktari wamefanya utafiti. Mazoezi ni ya muhimu. Bwana asifiwe sana. Mazoezi yanaaminika kusaidia kuitunza mifupa na kuifanya kuwa imara zaidi. Hiyo ni mazoezi. Pumziko. Pumziko ni la muhimu nalo. Ni jambo muhimu kwa afya ya mwanadamu baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Mungu alitoa fursa hiyo muhimu na akaanzisha akili na viungo vyetu viweze kupumzika. Kwa kila juma Mungu aliweka siku moja yenye masaa 24 kwa ajili ya kupumzika, akaiita Sabato. Bwana asifiwe sana. Sabato imewekwa makusudi kwa ajili ya afya yako na kutengeneza ubongo wako vizuri. Pumzika ni amri ya nne ameiweka. Ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
Uitakase, Kutoka 20 fungu la 8 na kuendelea. Muumbaji alijua umuhimu wa kupumzika ili kujenga afya na kuishi kwa furaha. Haleluya! Lakini sio pumziko la juma tu. Mungu aliweka utaratibu wa usingizi. Haleluya! Wakati wa usiku kwa kila siku, usingizi una faida nyingi kwa afya. Bwana asifiwe. Baadhi ya faida za kulala usingizi kiafya ni kama vile kupunguza fikra nyingi zitokanazo na mashinikizo mbalimbali na kuboresha mfumo wa afya nzima kwa ujumla. Wataalamu wanaamini kuwa kulala dakika 30 unapohisi uchovu wakati wa mchana kunaweza kusaidia sana katika maisha yako. Faida nyingine ni kuboresha mihemko. Ikiwa unahisi huna raha, jaribu kulala usingizi kidogo. Bwana asifiwe sana, itakusaidia. Mungu aliweka kwa usingizi ili afya yetu na miili yetu ijengeke. Sehemu ya ubongo huamshwa hususani inapohusika na ubunifu wa kuota ndoto. Usingizi na mapumziko unasaidia kuleta mojawapo pamoja na kupata majibu ya mambo kadha wa kadha unapolala. Katika kizazi cha sasa chenye shughuli nyingi, watu wanazidi kupunguza muda wa kulala. Sawa, lakini Mungu ametengeneza. Unaweza ukashangaa kile unachokitafuta usikifaidi maishani. Umekitafuta bila kulala, lakini usikifaidi. Maana mtu mmoja aliniambia aliahirisha kulala kwa muda mrefu sana na akapata fedha nyingi, alikuwa katika nchi za nje. Siku moja akapanda treni akiwa amechoka, akasema akapumzike. Alilala jumla mpaka Yesu atakapokuja, na hiyo fedha yote aliyokusanya haikumsaidia. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kiwango cha usingizi unachopata na kuanza kufanya kazi zako na kiwango halisi unachostahili kukipata ili kufanya kazi zako kibinafsi. Na mara nyingi watu wanapokuwa hawalali wanashindwa hata kuleta ufanisi katika kazi zao. Na kwa kawaida wanasema ulale masaa sijui mangapi, 6 au 7 au 8. Ukweli ni kuwa hii ni kujiweka kwenye hali ya kuishia kwenye tatizo sugu la kukosa usingizi. Unapokosa usingizi kwa sababu tu unaweza kwenda kwa saa 6 au 7 za usingizi, haimaanishi kuwa usingefanya kazi zako vizuri zaidi iwapo ungepata saa 1 au 2 zaidi kitandani kupumzika. Pumzika ukihisi umechoka. Haleluya! Ni sehemu ya maisha. Hivyo ndivyo viwango elekezi ambavyo Mungu anatuelekeza. Vipo viwango ambavyo anatuelekeza. Anasema inashauriwa na wataalamu kuwa watu wenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 64 wanahitaji saa 7 hadi 9 kwa siku za kulala ili kulinda afya zao. Bwana sifiwe. Hivyo ni viwango ambavyo wataalamu wamevielekeza na ni vya muhimu kuweza kuvizingatia. Wataalamu wanaeleza mambo mengi ambayo yanaweza kusababishwa na kutokulala: uchovu wa kukosa motisha, kujisikia vibaya, uwezekano wa kupata mfadhaiko, kupungua kwa hamu ya tendo la ndoa, matatizo ya mahusiano, kupungua kwa uwezo wa akili, kupoteza utulivu wa kujifunza na matatizo ya kumbukumbu yanatokea. Aidha, madhara mengine, ukiwa hulali vizuri, ubunifu unakosekana, uwezo wa kutatua matatizo unaisha, uzito wa kutoa maamuzi unakuwepo, unashindwa kuamua mambo na mambo mengine mengi ambayo unaweza ukajifunza ili kutokana na hali hiyo. Hayo ni mazoezi. Lakini tulisema jambo la tatu ni vyakula. Bwana asifiwe sana. Nini? Unajua vyakula ni burudani. Na hata hapo tukitoka kila mtu ataka awanie msosi, si ni kweli? Msosi ni burudani na ni sehemu ya maisha. Vyakula na vinywaji. Vyakula na nini? Na vinywaji. Madhara mengi katika miili yetu yanatokana na vyakula, vinywaji na uvutaji. Watu wanapotengeneza vitu au vyombo mbalimbali kwa matumizi yao, hutengeneza na kitu kinaitwa manyu au mwongozo wa matumizi ya kitu fulani, wanaita manyu kwa Kinyantuzu kingine. Sasa Mungu, sikiliza, Mungu ni mwenye upendo mkuu sana. Ametupa maelekezo kamili juu ya kila kipengele cha maisha yetu.
Anataka uzingativu, tule nini, tunywe nini, tuvute nini. Vyote hayo matatu ameelekeza vitu. Anajua alivyotuumba. Mungu alipomuumba mwanadamu au binadamu wa kwanza, alitoa maelekezo kwa binadamu ni vitu gani vinaruhusiwa kuingia mwilini mwake ili aendelee kuishi kwa afya. Vitu hivyo vimegawanyika katika mafungu matatu. Bwana asifiwe. Mafungu mangapi? Matatu. Vyakula moja, vinywaji mbili, uvutaji ya tatu. Vitu vingapi? Vitatu. Katika kitabu cha Mwanzo ndipo mahali tunapata tamko la kwanza linaloelekeza vyakula. Vyakula vya kwanza kabisa vilikuwa vya mimea. Haleluya. Chakula cha awali kabla ya dhambi na baada ya dhambi kilikuwa ni mimea. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 29, aliwaambia kwamba hivi ndivyo mtakavyokula, vyenye mbegu ndani yake. Alichotupa Mungu kabla ya dhambi kilikuwa mbegu, matunda, majani ya mimea. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Alitupatia hivyo baada ya dhambi, lakini kabla ya gharika aliagiza watu wale mbegu, matunda na mboga za mimea vile vile. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo vimetengenezwa tuweze kuvitumia vizuri. Vyakula vya nyama viliingiaje? Baada ya dhambi na baada ya gharika, Mungu aliruhusu chakula cha jamii ya nyama, ndipo akaruhusu hapo. Lakini sikiliza, Mungu alikuwa makini sana, lakini haikuwa kila aina ya nyama iliwe. Alichagua kinachofaa kupatana na kemikali zetu za mwilini. Alitaja sifa za wanyama wa nchi kavu wanaofaa kwa kuliwa. Akasemaje? Twende kitabu gani? Anasema hivi, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala. Wakataja sifa, wanyama ni wengi, lakini hao amepasuka miguu au anacheua na miguu yake imepasuka kati, huyo ndiye anafaa kuliwa. Haleluya. Anaendelea kusema, pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala, akawataja. Katika wale wenye kucheua, wapo wengine wanacheua, na katika wale walio na kwato akawataja. Ngamia sio chakula, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu, hafai kupatana na kemikali za mwili yenu. Akaendelea na wibali, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheue, yeye hafai kwa chakula kwenu. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Bwana asifiwe sana. Lakini wanadamu kwa ulafi wanabugia tu leo. Ni ulafi tu, kwani umepungukiwa nini? Kwa wale walioko majini akasema hivi, katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa. Kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao. Katika hao wote walio ndani ya maji mtakula. Kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao. Bwana asifiwe sana. Jamii ya aina hii hawaliwi. Haleluya. Mambo ya Walawi 11 mstari wa 10 tumesoma hapo. Hao hawaliwi. Akauzungumza hata ndege. Kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa. Ndio machukizo: tai, furukombe, kipungu, mwewe, kozi kozi na aina zake, hawafai.
Na kila kunguru kwa aina zake. Utayasoma hayo katika Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 13 mpaka 19. Ameeleza wazi cha kuliwa na kisicholiwa. Haleluya. Jamii ya ndege wanaoliwa ni kama wanavyoonekana katika picha yako hapo. Kuku hawa wa aina yake unakula. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akasema hata wadudu unaweza ukala. Utakula wadudu gani? Akasema hivi, tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu, havifai. Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kula. Hao walio na miguu mirefu ya kurukia juu ya nchi. Katika hao mnaruhusa kuwala nzige kwa aina zake, na nzige kuu kwa aina zake, na panzi kwa aina zake, na parare kwa aina zake. Lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu. Siku hizi watu wanatengeneza mpaka mende na wanafuga, wanatafuna. Hao hawaliwi. Unaingiza kemikali, unaweza kujidai kuna protini. Kwani huku umekosa protini? Mpaka ukimbilie vingine vyenye kemikali mbaya. Na ndio maana unakuta watu karibu vichaa wanaongezeka, magonjwa ya akili yanaongezeka, magonjwa yanayoibuka ya ajabu ajabu. Mara wanasema oh, hata COVID imetokana na popo. Nani alikwambia ukale popo kama inatoka huko? Ulafi wa mwanadamu. Twende vinywaji. Mungu anataka tunywe nini? Kwa upande wa vinywaji, Mungu anaagiza tunywe maji. Haleluya. Wengine wamekasirika. Maji tena? Kinywaji namba moja ambacho ni salama kuliko vinywaji vyote ambavyo mwanadamu alitengenezewa ni maji. Sasa unaweza ukaongeza na vidawadawa vyako, unaweza ukaongeza na vitamutamu vinini, lakini maji ndio kinywaji namba moja. Bwana asifiwe sana. Anasema nini? Mithali 25 fungu la 21. Adui yako akiwa ana njaa. Nani? Adui yako akiwa na njaa, mpe chakula. Sawa? Tena akiwa na kiu, mpe maji ya kunywa. Usimpe pombe. Usimpe nini? Pombe. Halafu Yeremia 2 fungu la 25 anaelekeza wanadamu, na koo yako isiwe na kiu. Kuna watu wanakunywa maji kwa sababu amepata kiu. Hiyo ni dalili ya kwamba mwili umelalamika. Kunywa hata kama hakuna kiu, hakuna madhara. Bwana asifiwe sana. Maji ni ya muhimu kwa mwili wako. 75% ya mwili wako ni maji. Mwili wako usipopata maji, kazi itakuwa duni. Vitu vingi mwilini vitasizi, vitasimama. Mwili unapoteza maji kwa njia ya jasho, haja ndogo, pumzi na haja kubwa. Usisubiri upate kiu ndipo unywe maji. Ulafi wa binadamu. Mwanadamu badala ya kunywa maji amegeuka, anaanza kunywa vitu vingine. Maji anayaharibu, anachanganya na madawa, anakunywa ambavyo Mungu hajamwagiza. Amejiamulia kula na kunywa visivyotakiwa. Pombe sio kinywaji, Bwana asifiwe, bali ni sumu. Kuvuta moshi wowote si hewa. Mungu anataka uvute hewa, sio moshi. Unaweza ukaona tangazo hilo ni tangazo haramu kabisa mbele za Mungu, ni machukizo. Linasemaje? Kasi mpya, nguvu mpya, mbege nini? Mbege safi. Hivi mbege ni safi kweli? Nani amekuambia ni safi? Kwa sababu ya kutozingatia kanuni za ulaji na unywaji, wanadamu wanataka kula kila kitu na kunywa chochote. Leo kuna aina mbalimbali za vileo. Mungu anaonya hatari inayowakabili wanaokunywa. Sikiliza Mithali 20 fungu la kwanza inasema, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Ngeo nyingi zinatokana na unywaji wa vitu visivyofaa. Na anaendelea kusema, ni nani apigaye yowe Ni nani aliyeole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kuitafuta divai iliyochanganyika. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiayo bilauri rangi yake ishukapo taratibu. Ehe. Mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Utasema, wamenichapa wala sikuumia. Hivyo walevi walivyo, wamenipiga wala sina habari. Nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta tena. Mithali 25. Walevi ndivyo walivyo. Mlevi mmoja alienda kunywa kwenye kilabu, akaanza kunywa, anakunywa anakunywa. Baadaye alipokuwa pombe imeingia kichwani, imeharibu kemikali zote mle, imepindua ubongo chini, akaanza kuona mke wake yumo ndani ya chupa. Hawa anasema, wewe umekujaje humu ndani humu? Halafu mwingine alikunywa kula akalewa, achakari kabisa, na alipokuwa narudi anatembea hivi hivi, hata balance ya kutembea sio aliyomuumbia Mungu. Akajisikia haja, akaenda akashusha haja yake kubwa hapa. Aliposhusha ile harufu ya haja akaisikia ni nyama ya kuchoma. Akaanza kuangalia nyama iko wapi, iko wapi nyama, nani ameleta nyama hapa? Baadaye akaona kile kile, hii hapa, akaibeba na akaiweka kwenye nguo yake, anaipeleka kwa mke wake amchomee. Anafika nyumbani anagonga mke wake, anambia nitengenezee hii nyama. Kuangalia kinyesi chake amebeba. Laana kubwa kabisa. Pombe haina adabu. Pombe inaleta huzuni, misiba na ugomvi, hudanganya, hupotosha. Ele mweli kunywa mvinyo hakufai wafalume, hakuwafai wafalume, wala haifai wakuu waseme kiwapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Viongozi hasa wanaotoa haki kwa wanadamu wenzao hawapaswi kugusa pombe, maana akili haitakaa sawasawa, kemikali yake haitakaa sawasawa. Wataamua, wataonea watu. Ukiona wanadamu leo wanaonewa tu, ni kwamba akili sio zao, ni pombe. Wamekaa kwenye maofisi lakini pombe tupu. Pombe haifai kwa wafalme wakuu, kwa kuwa inapotosha hukumu. Ingeweza kunywewa kuwa ya busara, ingeweza kuwa ya busara. Pombe huingia kwenye damu na kuzunguka na kuharibu mishipa ya fahamu na kuleta madhara mengi. Pombe huathiri ubongo na kuharibu. Kwanza unaweza kujisikia mchangamfu, lakini baadaye unakuwa hoi, utakuwa na matatizo ya kutoona vizuri. Hiyo ni pombe inaharibu. Watu wakilewa huweza kuwa na hasira, wagomvi, na hata wamepoteza wengine macho yao, wametobolewa. Pombe imeharibu nyumba, zimekuwa na shida. Tunakwenda uvutaji. Vipi kuhusu suala la kuvuta uvutaji? Mungu anataka tuvute hewa safi, wala sio moshi wa sigara na madawa. Wewe sio exhaust ya gari. Naanza kupuliza moshi, prrr, unatoka hivi. Nani alikuumba? Na ni tangu lini Mungu alisema uvute moshi? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya nini? Ya uhai. Vuta hewa safi inayotolewa na miti, hewa ya oxygen. Na wewe unatoa kaboni unaipatia miti. Bwana asifiwe. Miti hata haivuti sigara. Kianza kuvuta sigara hata miti inaathirika. Nikotini inaharibu mapafu, inaharibu vitu vingi katika mwili wako. Inaweza kukuozesha kabisa kwa sababu ya sigara. Usidanganywe na matangazo ya sigara. Na wakapa chini wanaandika hatari kwa afya yako, ili usikaone uendelee kuziparamia, utaumia. Kuna matatizo, magonjwa mengi na aina mbalimbali unaweza kuyapata kutokana na uvutaji wa sigara. Kiungo rahisi kinachoathirika cha kwanza ni mapafu. Midomo nayo itaathirika, itapata kansa, na wengi wameugua magonjwa ya kansa ya mapafu kwa sababu ya uvutaji wa sigara.
Mvuta sigara ana uwezekano wa kufa kwa magonjwa ya moyo kwa 103% zaidi ya wale ambao hawajawahi kuvuta sigara. Mtu anayevuta sigara pia ni mhanga mkuu wa udhaifu unaotokana na uzee kwa sababu ya kupungua kwa oksijeni katika ubongo wake. Mungu amekataa na kuonya, anasema ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao, na kinubi na zeze na kadhalika. Ukisoma Isaya 5 fungu la 11, ameonya watu msifate kileo, msifate masigara na madawa ya kulevya mbalimbali. Maana Bwana anasema anakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili alipe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao na onyo yake kwa miali kama moto. Kwa maana Bwana atateta na wale wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa ni wengi. Anaendelea kusema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana. Nami nayajua matendo yao na mawazo yao. Wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja nao watauona utukufu wangu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuhitaji sisi. Mwenendo wa Mkristo utaepuka yote hayo. Mwenendo wa Mkristo utazingatia Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, chochote mnachokula, kunywa au kunywa, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Yesu anakuita, amekuumba, hiyo mashine yako ni nzuri. Usichanganyikiwe na watu wanaofanya kufanyia biashara kwenye mwili wako. Mara wakwambie hii itakufanya uwe mweupe. Nani amekwambia kwamba mweupe ndio uzuri? Uzuri ni huo aliyokuumbia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mara unageuza hiki, mara unafanya hivi, mara unavaa uchi, mara unakula hiki, mara hivi. Nani amekudanganya? Usikubali kufanyiwa biashara na watu wasiokutakia mema. Na shetani amewafanyia biashara sana wanadamu. Ngoja niwaambie, shetani hana chochote kipya isipokuwa anabadilisha matumizi ya vile ambavyo Mungu ameviweka. Pombe unatengenezwa mtama, mtama ulitakiwa uliwe ugali na vyakula vingine vya mlo, lakini yeye akaviharibu ili uvitumie hivyo. Hajawahi kuumba cha kwake. Usikubali, msikubali matumizi ya vile vilivyoumbwa na Mungu yatumiwe na shetani kuwaangamiza wanadamu. La, Mungu anakuita mimi na wewe. Naam, rafiki yangu Yesu anatutakia mema katika maisha yetu. Anataka tuwe na afya ya kiroho, kihisia na kimwili. Kunaweza kukawa na mazoea fulani katika maisha yako ambayo yanasumbua, yamekusumbua sana kuyashinda. Inaweza kuwa ni kitu kinachoonekana kama vile uraibu na wa vichocheo fulani fulani, au chakula au tabia. Yawezekana ikawa ni mtu unayemfahamu vile vile. Yesu anajua shida yako, anaelewa shida yako. Jaribu lolote au mazoea fulani, kupitia uwezo wa Yesu anaweza kukuumba upya na kukubadilisha. Yesu hajawahi kushindwa kitu chochote. Kama ni sigara atakuponya. Bwana asifiwe sana. Namkumbuka rafiki yangu mmoja, sasa ni marehemu, alikuwa anavuta sigara mfululizo, lakini alipomwomba Mungu akalia, Mungu aligeuza hali yake, akiona si harufu ya sigara anatapika. Lakini mwanzoni akisikia harufu ya sigara anaanza kuitafuta. Mungu ana uwezo huo wa kugeuza. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaishi maisha bora zaidi atakayokupatia jioni ya leo. Anakutafuta jioni ya leo. Je, utasikia sauti yake na utamfuata? Kwa nini usiseme kwa haraka, ndiyo Yesu nakubali? Kama ndivyo hivyo, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosheni mikono yenu. Ninataka uwezo huu, Mungu nisaidie katika maisha yangu. Huu ndio ukweli unaokuweka huru, na shetani asikutumikishe kwa mambo yake. Unaweza ukasimama pamoja nami? Naomba tusimame pote kwenye vituo, kule Kahama, kule Mbara, Kule Tanga, kule Dodoma na kila mahali, kule Simiyu, kule Meatu, pale Mshikamano, pale Mwanuzi na sehemu zingine, pale Majengo na makanisa mengine, kule Moshi. Simameni katika vituo vyenu. Mungu anataka tuishi kwa mwenendo unaotakiwa, katika mavazi, katika maburudisho, katika vyakula, katika vinywaji na katika kuvuta. Mungu anataka tuvute hewa safi, sio mpua zetu kuwa za kutolea moshi kama exhaust ya gari. Mapafu yetu haya hayakuumba kupokea moshi au matakataka mengine. Mungu anahitaji kukuponya. Yawezekana umeyatumia muda mrefu, Mungu atakuponya. Sogea hapa tuombe. Sogeeni na wale wengine kwenye vituo, sogeeni. Mungu wetu ni mwema. Sogeeni hapa mbele. Sogeeni hapa mbele tuombe. Sogeeni, sogeeni tuombe pamoja. Kuna mmoja kati yetu ambaye anasema, Mungu, nimeteseka na mambo haya ambayo Mungu hakuniumba niyatumie, lakini sasa ninahitaji ukombozi, niondoke katika utumwa huu na niweze kubatizwa ikiwezekana katika ubatizo huo unaokuja. Unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako mahali ulipo kama unahitaji kubatizwa, na siku sio nyingi tutabatiza tena. Hata kwenye vituo nyosheni mikono. Kule Kahama nyosheni mikono, nyosheni mikono. Kule Simiyu nyosheni mikono. Kule Tabora nyosheni mikono. Kigoma, kule Bukoba nyosheni mikono. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Tunahitaji sasa tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante Baba kwa wema wako. Ulituumba tukiwa wakamilifu, lakini shetani anaendelea kutudanganya vitu visivyofaa na tuambia vinafaa. Lakini neno lako leo limetuweka huru kweli, limetuelekeza nini tutumie, kwa sababu wewe ulituumba tukiwa safi na unahitaji tuishi kwa afya na furaha. Lakini tumetafuta furaha ya bandia kwenye pombe, tumetafuta furaha ya bandia kwenye sigara na uvutaji na wa madawa ya kulevya, na hata utume wengine wanatembea wanatema mate yanadondoka, wameharibika katika mifumo yote. Mungu, naomba uwaponye, maana wewe ni mponyaji. Wamelishwa madawa ya ovyo. Mungu, ponya miili yao kwa sababu wamekuja mikononi mwako. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.